Kutokea hapa jumba la habari Global Publishers, unatazama kipindi cha magazeti kupitia YouTube channel yako upendwa ya Global TV. Siku nzuri, tarehe 23 ya mwezi Agosti 2016 ndio mwaka. Naitwa Kelvin Shayo, karibu tuwe pamoja. Mikononi mwangu ninalo gazeti lako pendwa, gazeti la Ukweli na Uwazi, In God We Trust. Mtazamaji, tukianza kuzipitia habari zilizoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, kubwa na ya kwanza, gazeti hili limeandika huu ni ukatili, unyama, mrembo azikwa akiwa hai. Gazeti hili mtazamaji likaendelea kuandika kuwa madaktari wathibitisha mkono watokeza juu ya udongo. Gazeti hili alikuishia hapo mtazamaji, likaendelea kuandika kuwa mwili wa kutwa ukiwa na matambara kinywani, watu wa mwaga machozi. Kukiwa kuna habari picha ya mkono ulivyoonekana ukiwa umetokeza juu kabla ya kupatikana kwa mrembo huyo, lakini pia kukiwa kuna habari picha ya watu waliojitokeza wakionekana kumwaga machozi, lakini pia wakionyesha hisia zao ambapo walikuwepo katika eneo la tukio katika kupatikana kwa mrembo huyo ambaye alizikwa akiwa hai. Baada ya kusema hayo pia mtazamaji, habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele, gazeti hili limeandika tajiri aliyejilipua moshi ashangaza wengi, kumbe alikuwa na mali nyingi. Habari hii ipo katika ukurasa wa ndani wa gazeti lako pendwa la Uwazi la siku ya leo. Nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele, gazeti hili limeandika mbunge aeleza mauzauza bungeni. Mtazamaji, usizikose habari hizi kiundani zaidi katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Kazi ni kwako kujitafutia nakala yako ya gazeti lako pendwa la Ukweli na Uwazi tarehe 23 mwezi Agosti 2016 ndio mwaka. Na baada ya kusema haya mtazamaji wangu, kutoka ukurasa wa mbele sina la ziada, tuligeuze gazeti hili katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Katika ukurasa wa nyuma, habari kubwa ya kwanza kabisa, gazeti hili limeandika wapo gizani, bado wanasubiri kupangiwa kazi nyingine, uwazi la baini sifa kubwa, kukiwa kuna habari picha ya waheshimiwa mbalimbali. Kwa haraka haraka ni wataje majina yao. Wa kwanza ni Ombeni Sefue, wa pili ni Ramadhani Dau, wa tatu ni Anne Kilango, wa nne ni Ahmed Kipozi, Saidi Mwambugu, Dona Mbando, Christina Ishengoma, Omar Chambo pamoja na wengine wengi katika ukurasa wa nyuma. Habari hii mtazamaji usiikose katika ukurasa wa tatu wa gazeti lako pendwa la Ukweli na Uwazi la siku ya leo. Ni kutokea jumba la habari Global Publishers, tarehe ni 23 mwezi ni Agosti 2016 ndio mwaka. Habari nyingine mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma, gazeti hili limeandika mngejua mateso yangu mngenisaidia, miaka 13 yupo kitandani. Gazeti hili limeendelea kuandika kukiwa kuna habari picha, lakini pia likasema kisa kamili utakuta katika ukurasa wa 7. Mtazamaji wangu usikose kujipatia nakala yako ujue mateso ambayo anayapitia kijana huyu ambaye kasema mngejua mateso yake tungemsaidia. Habari hii ni katika ukurasa wa 7. Ninarudia mtazamaji, usikose kujitafutia nakala yako. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, kutoka ukurasa wa nyuma wa gazeti hili sina la ziada. Zilizoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele ndizo ambazo nilianza nazo. Mtazamaji wangu, kwa upendeleo twende katika ukurasa wa kiburudani zaidi, katika kurasa za katikati tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito kiburudani zaidi. Katika ukurasa huu ni Uwazi Showbiz. Kubwa na ya kwanza, gazeti hili limeandika Nay, utajiri wa Nay ni umasikini wa Mr. T-Touch. Gazeti hili mtazamaji alikuishia hapo, likaendelea kuandika ikiwa kumfahamu kwa sura mkali wa midundo bongo Thabit Mango maarufu kama Mr. T-Touch, ni lazima utakuwa unamfahamu kazi zake hata kwa kusikiliza tu zikichezwa kwenye vituo mbalimbali vya redio au mitaani. Gazeti hili likaendelea kuandika baadhi ya kazi hizo ni Muziki Gani, Salamu, Akadumba, zote alizozifanya Emmanuel Elibariki maarufu kama Nay wa Mitego, Too Much ya Darasa, Angejua na Komela za Dayna. Alafu gazeti hili likaendelea kuandika Chafupozi ya Billnass pamoja na Jike Shupa ya Nuhu Mziwanda. Gazeti hili alikuishia hapo, likaendelea kuandika Mr. T-Touch alianza kufahamika zaidi kupitia studio ya Seductive kwa kutengeneza ngoma kali, lakini umaarufu Ulikuja zaidi baada ya kupiga kazi nyingi na mkali Mr. Nay wa Mitego zilizofanywa kwa washikaji wakubwa waliotengeneza chemistry kali katika muziki wa Bongo Flava. Gazeti hili likaendelea kuandika mambo mengi kuhusiana na utajiri wa Nay wa Mitego kuwa umaskini wa Mr. T-Touch. Usikose habari hii kiundani zaidi, kukiwa kuna habari picha ya mkali Nay wa Mitego katika ukurasa huu, lakini pia nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa huu wa katikati. Gazeti hili limeandika ni show. Katika upande wa show hapa nikiwa naona kuna picha ya Wizkid maarufu kama Wizkid ayo Ben Pol pamoja na mashabiki wakifurahi jukwani, Chege Chigunda mtoto Mama Saidi, pamoja na nyingine ikimuonyesha Wizkid akiwa kwenye stage live kabisa. Lakini pia habari iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa huu, gazeti hili limeandika star anayefanya kweli kimuziki Afrika kutoka Nigeria aliyedoji Wizkid amewapa darasa wasanii wa kibongo kutokana na makamuzi aliyofanya kwenye ufunguzi wa tamasha la Fiesta lililofanyika jijini Mwanza mwishoni mwa wiki iliyopita na kuhudhuriwa na mamia ya wapenda burudani wa jiji hilo. Gazeti hili mtazamaji alikuishia hapo, likaendelea kuandika kabla ya kuanza kwa tamasha hilo lenye kauli mbiu ya Imo, Wiz aliwapa elimu wasanii juu ya kila mmoja kufanya kazi kwa bidii bila kukopi kile anachokifanya mwingine. Gazeti hili likaendelea kuandika mambo mengi ambayo wasanii wa kibongo waliweza kupata au kuelimika kutoka kwa mkali Wizkid maarufu kama Wizkid. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji usikose katika kurasa za ndani za gazeti lako pendwa la ukweli na uwazi la siku ya leo. Baada ya kusema hayo, pia ipo habari nyingine, picha moja kuuliza ni nani star wako, ukiwa kuna habari picha ya Rose Ndauka pamoja na Jacqueline Wolper. Usikose kujua ni nani star wako katika habari hii kiundani zaidi. Mtazamaji wangu, baada ya kusema hayo, nilifunge gazeti hili nikwambie asante sana popote pale ulipo unapoitazama katika kona ya dunia, unaitazama ni kutokea nchini Tanzania, na aliyekuwa akikuletea habari hizi naitwa Kelvin Shayo na hii ni Global TV. Asante kwa kuwa pamoja na sisi kuzipata habari hizi kiundani na kwa urahisi zaidi. Mtazamaji wetu, unaweza ukatembelea website yetu kwa urahisi kabisa www.globalpublishers.co.tz, na pale utakuwa una uhuru wa kujichagulia habari unayoitaka. Zaidi kwa wewe ambaye haujasubscribe, mtazamaji wangu, chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, bofya pale, tuwe pamoja, huo umejiunga kwenye familia ya kidigitali kutokea jumba la habari Global Publishers. Zaidi nikutakia wakati mwema, bye bye.